Ningependa nifundishe kuhusiana na ndoto ya mtu ambaye anaota pengine ni kipofu, alafu kwenye hiyo ndoto unaona kwamba pengine upofu umetokana na maumivu ya kichwa. So kuna dada mmoja aliota hiyo ndoto na leo akawa amenipigia. So by the way nitaielezea why, because nadhani anaweza pia akashuhudia kama atapata neema hapo kwenye comment chini. Ni kwamba ukiota ndoto ni kipofu, hiyo ni roho ya upofu. Sasa roho ya upofu ina sehemu nyingi nyingi. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa because huyo dada aliota ndoto ni kipofu alafu upofu umesababishwa na maumivu ya kichwa, direct ni upofu wa ufahamu. Ni upofu wa ufahamu. Maana yake kuna namna ufahamu wake umefungwa. Yes. So hiyo ndoto ina maana hiyo. Kuna tofauti ya mtu ambaye ataota tu kipofu bila sababu yoyote na mtu ambaye ameota upofu kwa sababu ya maumivu ya kichwa. Yaani kichwa kimeuma kiasi kwamba macho yakawa hayaoni. Maana yake amekamatwa ufahamu na hivyo mambo mengi anavyoyaona haelewi. Na huyu dada nilivyozungumza naye, moja ya kitu ambacho alisema ni kwamba akisoma Biblia baada ya kumaliza haelewi chochote. Hiyo ni dalili kubwa sana ya kufungwa ufahamu. Unasoma Biblia ukimaliza huelewi chochote. Na kuna wakati adui anakuruhusu kabisa usome Biblia, lakini ukiisoma hauelewi chochote. So at the end of the day unajikuta unakata tamaa, kitu ambacho adui anataka ufikie. Na ukiona hivyo, maana yake make sure kwamba unapata huduma au unaingia kwenye maombi. Sio maombi tu ya kawaida, lakini ni maombi ya mfungo. So unaweza ukaandaa siku zako 7 na ukaandaa maombi maalum kwa ajili ya kuombea lango lako la ufahamu, lakini pia kukataa roho ya upofu kwenye maisha yako ambayo itazuia pia wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Why? Because utashindwa kuelewa sometimes kipi ufate kipi usifate. Na hawa ndo watu ambao wanajikuta kwenye makanisa ya manabii wa uongo, wanaingia kwa sababu ya upofu walionao, kwa sababu ya upofu kwenye ufahamu, kitu ambacho kinazuia wao wasiweze kupambanua mambo.